Ni kusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Leo nataka nikupe mfumo wa ufalme wa mbinguni, utawala wake ukoje. Utawala tunaanza na Baba mwenyewe ambaye ni mfalme, tunakuja Bwana Yesu Kristo ambaye ni kiongozi mkuu, ambaye ni waziri mkuu, lakini tunakuja Roho Mtakatifu ambaye ndo mbunge au mwakilishi msaidizi wa mwanadamu. Lakini pia tunafata mwanadamu ambaye ni raia au mwananchi ambaye ni balozi wa ufalme wa Mungu hapa duniani. Ndio maana kusoma kitabu cha Mwanzo 1:26 mpaka 28, maandiko yanasema na tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Akafanyeje? Akatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, na akafanye mambo makubwa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Lakini tano, tunawaona wanafata malaika, wale ni watenda kazi na wanawasaidia watakatifu ambao wanakuwa ni raia ambao wanatimiza mapenzi ya Mungu, lakini pia wanatumika pia kwenye ufalme wa mbinguni kwa shughuli tofauti tofauti, wengine wakiwa ni wasifa, wengine wakiwa ni walinzi, wengine wakiwa ni wabaraka, wengine wakiwa ni wa moto, wengine wakiwa ni wa control upepo, wengine wakiwa ni watawala, mamlaka, falme, wengine wakiwa wanasaidia viongozi. Kwa hiyo namna nyingi, na malaika hawa wamegawanyika kwenye vipengele vinane. Kuna maselafi. Maselafi hawa wanaitwa wa moto, ina maana wao wanakaa juu ya kiti cha enzi, ina maana wale wanadili na moto wa madhabahu, hawa ni wa kutakasa. Lakini kuna makerubi, wao ni wanne, wanazingira kiti cha enzi cha Mungu, wana macho mbele na nyuma, wana vichwa vya tai, wana kichwa cha simba, wana kichwa cha ndama, wana kichwa cha binadamu. Lakini maselafi huwa wana mabawa sita, labda sijaeleza hicho. Mabawa sita, mawili wakijifunika juu, mengine wakijifunika miguuni, mengine wakitumia kuruka. Lakini makerubi wenyewe wana mabawa manne manne, ina maana yanawasaidia. Lakini tatu, malaika watatu ni enzi au tunasema viti vya enzi. Kwenye enzi kuna enzi ni utawala ambao upo unadili na wazee 24 ambao wamepewa, ina maana enzi. Lakini kuna wafalme, kuna falme. Falme zipo pia kwenye ulimwengu wa roho. Kuna watu ambao wamepewa falme, lakini pia wapo mamlaka. Falme ina maana zinadili na hawa wafalme wa dunia au viongozi wa dunia pia kuwaongoza kutoka mbinguni. Lakini tano, kuna mamlaka. Mamlaka ni tunasema ni wale ni powers. Mamlaka tunasema ni na wao pia ni watu wanaotoa madaraka kwenye ulimwengu wa roho. Fadhila ina maana ni ule upendo wa Mungu na huruma ya Mungu na neema ya Mungu. Lakini saba ni malaika wakuu. Tunaona malaika wakuu ambao wametajwa zaidi kwenye Biblia, kwenye hichi kitabu kitakatifu tunamwona malaika Mikaeli, Gabriel, Rafaeli. Tunaona malaika wengi kama hao, lakini pia kuna na malaika wengi tunaona kwenye kitabu cha Enoko, kama ulishawahi kusoma, wapo kama malaika saba pia. Lakini lipo jeshi la mbinguni la malaika. Lakini nane pia kuna malaika walinzi. Tunaona malaika wa mtu, tunaona siku moja Petro alipokuja kugonga watu wakasema ni malaika wake pale alipotoka gerezani. Na kipindi kile Yohana yuko mbinguni, malaika wa Yesu akawa ameongea naye. Sasa baadaye anataka kumsujudia, akamwambia usinisujudie, nami ni mjoli wa wale watakatifu. Kwa huo ni ufalme wa mbinguni. Baada ya malaika tunaona sita, kuna vyombo au silaha za Mungu. Silaha za Mungu kwenye ulimwengu wa roho, kuna magari ya moto, kuna farasi wa moto, kuna magurudumu ya moto, kuna jua, mwezi, nyota, kuna wanyama, wadudu, mvua, mawe. Ndio maana siku ya mwisho ataweza kuipiga nchi kwa tauni, mara kwa nyota, mara kwa baragumu, mara kwa upanga, na wanadamu tunaweza pia tuwe silaha za Mungu. Kwa hiyo silaha za Mungu ni nyingi, hata ugonjwa, madumadu, palale, tauni, nzige, yani chochote kiumbe kinaweza kutumika. Jua linaweza liwake liwaunguze watu, mvua ya mawe, mwezi unaweza utiwe giza, yani vitu vingi sana. Kwa hiyo huo ndo mfumo wa utawala wa Mungu. Kwa hiyo unapokuwa unamjua Mungu au unamtegemea Mungu wa mbinguni, tembea kwa uhakika, tembea kwa ujasiri.
Huyu shetani ambaye unamuona kwamba anafuatilia wanadamu na wanadamu wengi wanamwogopa, yupo kwenye malaika, tena kwenye kipengele hiki cha chini kabisa, na aliweza kupigwa na malaika Mikaeli. Hebu angalia, shetani na malaika zake walipigwa na malaika Mikaeli hadi eneo lake alikuonekana mbinguni. Sasa hebu angalia, malaika Mikaeli juu ya malaika mkuu tunayemuona yupo kwenye kipengele hiki cha saba, lakini kuna mamlaka, kuna falme, kuna maserafi, kuna makerubi, kuna Roho Mtakatifu, kuna Baba mwenyewe, kuna Yesu Kristo. Kwa Yesu Kristo kwenye ulimwengu wa roho yuko juu sana. Baba yuko juu sana. Roho Mtakatifu, hao ndo wamiliki wa dunia yote na kila kitu kilichopo, kinachoonekana na kisichoonekana. Kwa hiyo ukiwa unatawaliwa na Mungu au ukawa chini ya ufalme wa Mungu, usiogope. Hata kama unapitia majaribu, unapitia vita, unapitia changamoto, usiogope, kwa sababu walio upande wako ni wengi na wana nguvu kuliko walio upande wa adui yako au shetani au wachawi, waganga na washirikina. Tembea kwa ujasiri, rafiki yangu, kama mtu unaishi. Mungu anahitaji watu majasiri, watu wasio na uoga, maana maandiko yanasema mbinguni hakitoingia kinyonge. Na tangu enzi za Yohana mpaka sasa ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Ndio maana ukisoma Ufunuo 21:8 anakuambia waoga, wasioamini, wazinzi, wauaji, wasema uongo, waabudu sanamu, wote kamwe hawatoiona ufalme wa mbinguni, maana mbinguni hakitoweza kuingia kitu kinyonge. Kwa hiyo unapokuwa mwoga hautoiona mbingu. Unapokuwa mtu usiyeamini hautoiona mbingu. Tembea kwa ujasiri, maana ufalme wa Mungu ni mkuu kuliko ufalme wa giza. Thank you for watching.